Okay, leo ni siku ya tatu au ni hatua ya tatu ya utengenezaji wa sabuni za hii za kuogea ambazo sijaweka hebo yoyote, zinatumia siku tatu tu au zina hatua tatu. Kwa hiyo hapa hii ni solution yetu ambayo tuliweka kila kitu. Tunachoenda kuifanya, tutaichuja hii solution yetu ili kuweza kupata solution ambayo ni safi, haina makapi yoyote. Kwa hiyo utatumia chungio au chujio, sawa? Hiko kidumu changu ni kwa ajili ya kuchujia tu hii solution yangu kwa sababu ni kidogo tu. Sawa? Kwa hiyo utachuja hapo kwa kutumia chungio au chujio hiyo ambayo nimeiweka. Tumia chungio au chujio ya plastiki kama hiyo hapo. Mimi hapo niliweka chungio mbili kwa maana nilibambanisha hivi, niliunganisha ili tu kuleta ufanisi, lakini hata kutumia chungio moja sawa, unaweza kupata tu kitu ambacho kipo safi. Baada ya kumaliza kuchuja, unaona jinsi inavyokuwa. Hiyo ni solution ambayo ipo safi, haina makapi makapi, sawa. Baada hapo tutaenda kupima solution ili tuweze kupata ile Baumé range ambayo ni sahihi. Huenda ile hatua ya kwanza usipime ile Baumé range kwa kutumia hydrometer, lakini hatua hii ni muhimu sana, na unaweza kule ukaacha ukaja kupima hatua hii na ukapata jibu kwa maana iko salama au sio salama. Na Baumé range as usual tunayohitaji ni 30 mpaka 31. Niliweka katika measuring cylinder ili iweze kupimwa. Naona nilijaza mpaka juu pale kiasi. Then nikadumbukiza hydrometer yangu, utaona hapo jinsi inavyosoma ni ngapi. Kwa makini, unaona nimesoma 30 hiyo. Hapo kama 31 hivi ndivyo ambao utakuja kuitumia. Yaani mafuta yetu sasa hivi tunaenda kuchanganya mafuta na caustic soda solution. Yes, ila kabla ya yote ni lazima kwanza tuweze kuandaa rangi. Tunaandaa rangi kwa sababu tutakuja kuweka rangi yangu ya kijani na hasitahitaji kozi sana. Kwa unachukua kopo, unaweka mafuta kidogo, then unachukua rangi. Hii ni kama gramu, tuseme kama gramu 3 tu ambayo nimeweka hapo. Nimeweka kidogo sana, ndivyo inavyotakiwa iwe, usiweke nyingi, yani usiikamie. Ukiweka nyingi basi mwisho wa siku sabuni yako unaenda kuoga basi ni milangi langi tu, hamna. Kitu kama hicho hakipaswi kuwepo. Kwa unaweka tu kidogo chap, rangi ya kukosa na kosa vizuri sana. Kwa baada ya kuweka rangi yako na mafuta kidogo unachanganya ili kuweza kuyeyusha. Pia hii inasaidia kwenye sabuni yetu basi kusiwe na mabuja mabuja ya rangi. Sawa eh? Baada hapo naenda kuchanganya mafuta na caustic soda solution. Mafuta ambayo nimetumia ni mafuta ya Amise na ndio mafuta ambayo ningependa wanafunzi wangu muweze kutumia kwenye utengenezaji wa sabuni za kuogea au sabuni za tiba kwa sababu yana matokeo mazuri sana. Hatuweki kwa mkupuo, unaweka huko na koroga, unaweka huko na koroga, unaweka huko na koroga, ndio inakuwa vizuri zaidi, sawa eh? Ila sijajua kama mafuta yatakuwa mengi basi tutaweka then tutaanza kukoroga. Ikishakuwa tayari kiasi, unakuja kuongeza kitu ambacho kinafuata ambayo ni perfume. Kumbuka nimetumia perfume ya orange, I mean kwa maana ndo ya chungwa. Sawa eh? Kwa hiyo utaendelea kukoroga mpaka tutakapopata meremeto. Mafuta yetu yana meremeto, ujue tayari, au mchanganyiko wetu na meremeta. Ujue tayari hapo kitu chetu kishakuwa kimeiva. Tutaweka kwenye moldi yetu na kusubiri iweze kuganda na kuitoa then kutumia. Sawa eh? Yes, hapo tayari kinachofuata ni kuweza kuweka rangi. Utakuja kuweka rangi, utamimina rangi yetu tulishayeyusha kwenye mafuta. Unachukua mafuta kidogo, unaweka kwenye chombo chako kidogo dogo, then unaweka rangi kidogo. Safi kama hivyo. Jinsi unavyoona hapo unaweka tu, then unaendelea kukoroga. Kwa hapa hatutapata mabuja yale ya rangi rangi, hamna. Kwa sababu rangi nayo sasa hivi ipo katika hali ya kimiminika. Kwa hiyo tutapata kitu ambacho ni bora zaidi. Be positive, ujasiriamali unalipa. Ole wako wewe ambaye unaogopa kujaribu. Usiogope kujaribu, hivi vitu vinawezekana. Vinawezekana kabisa, yani usiogope kujaribu hata kidogo, hata kidogo. Yes, hapo tayari mchanganyiko wetu umeshakuwa umekamilika, umekoroga vizuri kabisa, umemeremeta. Hatua ambayo inabakia au inafuata ni kuweza kuweka katika moldi zetu ambazo tulishaziandaa. Utaweka kwa kutumia kikombe kidogodogo au unaweza kuwa na kile kijiko cha plastiki kikubwa kubwa, wengine labda kutumia kuchotea mboga. Unaweza kutumia kile then ukawa unachota unaweka, unachota unaweka hivyo. Na pia inabidi uweke katika huu uji uji ukiwa katika hali ya rojo rojo, sababu ukikaza sana unakuta kule chini kunakuwa na space. Ukishamaliza zoezi la kuweka unafuta juu, kwa maana unafuta unasema una level. Lazima ulevel. Mimi nilitumia rula yangu kuweza kulevel hapo juu na tukapata flat surface safi kabisa. Then unaacha iweze kuganda sabuni yako. Hapo juu kama unapata kinailoni unakitandika hapo juu pap. Lengo juu kusipauke, yani juu ukiacha wazi kunapauka wakati inavokauka. Lakini ukiweka kinailoni chako pap kinakuwa safi kabisa. Kisha kauka unakuja tu kutoa. Kwa ndani kule chini kunafanana na huko juu, kwa hiyo inakuwa safi kabisa.
Kitu kama hiko. Kwa hiyo hapo tayari sabuni yetu hapo ishaganda au ishakauka tayari. Kinachofuata ni kuweza kuondoa kutoka kwenye hizo mold, then tuione tumepata product ya muonekano upi, product ya mtindo gani. Be positive, ujasiriamali unalipa. Yes, usi kama huja subscribe, subscribe leo bwana. Yes, usiogope kufanya. Hivi ndivyo ilivyo, na hata madarasa yetu mengine tunafundisha kwa mtindo huu. Kwa hiyo kitu kama hiko, unaweza kujiunga leo katika madarasa mengine. Hapo tayari tunaitoa sabuni yetu kama unavyoiona iko safi kabisa. Hapo unaweza kutumia sabuni nzuri, unaogea, unatakatisha, unatakata, ngozi inakuwa nyororo, vitu vinakuwa moto moto kabisa. Yes, hapo tayari ulikuwa na mwalimu wako Issa Hamisi na Mtike. Be positive, ujasiriamali unalipa. Be positive, kiwanda nyumbani kwako. Hivyo tu, yani ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Hapo tayari shakamilisha zoezi letu la kutengeneza sabuni. Hebu tuangalie na kusubiri mrejesho tu darasani sasa.